Welcome to the broadcast. My name is Caroline Mugure, and we start off with our big story where to achieve 100% educational transition, the Bungoma County Assembly has dedicated to the County Bursary Fund, ensuring that bright but financially challenged students receive support. The scholarship or the bursary initiative is set to assist the students across all 45 wards in the county.
Kindly rise up. Asante. I was saying we have invited you here.
Bungoma County Ministry of Education, led by the County Cec of Education Agnes Wachie, with Ward Representatives Antony Luseneka and Vitalis Nyongesa, met with the students benefiting from the program, where Wachie said county government is dedicated in ensuring students from financially challenged families are able to continue with their studies despite the challenges they undergo.
Okay. Watoto kuna wale wanatoka ambao kwa familia ambazo ni ziko na mapato ya chini kabisa, and that was objective of the scholarship, vulnerable and needy but very bright children. And you can remember in 2014 Governor Lusaka alichukua mtoto ambaye alitoka kwa familia ya chini sana na alikuwa amefanya mtihani vizuri sana, alikuwa amepata marks above 400, akampeleka Alliance High School, and from Alliance huyu mtoto alienda University ya Nairobi na akasoma vizuri, akawa daktari. Saa hizi anafanya kazi. So sisi tumechukua hawa watoto kwa sababu tunajua hawa watoto wako na challenges mengi sana huko nyumbani, na tumeweza kuwalipia school fees. Sisi ile siku, I mean, vile tumekuja hapa tunataka kudhibitisha kwamba sio tu school fees tunalipa, lakini tunafuatilia tuhakikishe hawa watoto wamepita mitihani zao na wawe watoto wa wale wanaweza rudi hapa wajenge Bungoma County. The challenges that they are facing huko nyumbani, ndio maana tumeleta watu wawaongeleshe in terms of guiding and counseling, kwa sababu kuna wale utawaangalia hata tukiongea unaona mtoto ni kama anatoa machozi. So watoto kama hao tunataka tuwaongeleshe, tuhakikishe kwamba hii pesa tunalipa isiende tu. Na ile tunaomba wazazi pia, unaona unasaidiwa na serikali, lakini kuna wazazi pia wana mapato kidogo, tunawahimiza pia wawe wanalipia watoto wao school fees. Wasitegemee tu ati kwa sababu county inalipa hao wanarudi nyuma. Tunawaomba pia walipe zile pesa ambazo pengine county alilipa. County inalipa tuition fees, lakini tunaomba wazazi ile inakuja juu ambayo pengine ya vitu zingine development nini za shule walipe, ili mtoto wasishinde wanafukuza mtoto anarudi nyumbani. In 2022 form 1 walikuwa 8887. Budget yetu haingeweza kubeba hawa watoto, na ndio maana tukajaribu kuirevise, tukagundua kwamba kuna watoto ambao hata wanatoka hapa. Unaona mtoto wa Engineer Agnes pia amepata scholarship. So tulivet tuhakikisha kwamba tuko tu na watoto wale wata benefit. Na wakati tulivet, unajua tukianza in 2014 2018 hatukuwa na sheria, but in 2019 the county assembly walipitisha sheria ambayo inaitwa Bungoma County Support Scheme, ambayo ni ya regulations, of course coming from the Public Management Finance Bill. Tukahakikisha kwamba tumeleta hiyo sheria ndio tupeleke hii kazi kwa wards. So huko wards we establish what we call the Ward Education Committee, ambayo member of the county assembly ambaye ni MCA pia ako member pale.
Bungoma County, through its Department of Education and Vocational Training, has rolled out a mentorship program aimed at supporting the 2025 scholarship beneficiaries.
Asikae hivyo akikula Krismasi asahau kitabu.
According to a circular issued by Chief Officer Sam Nalwa Wanjala, the program will run from December 5th to 13th this year.
Leo imekuwa siku yetu ya kwanza wakati tulipanga ratiba ya kwenda kwa kaunti mzima ili tuweze kuongelesha watoto wetu, ile tumeita kwa kimombo mentorship program. Kwa hivyo tumeanzia hapa Kanduyi constituency, shule ya upili ya Bungoma Boys.
Ambapo tulitarajiwa tukuwe na watoto 576 ambao tuliweza kuwasajili kwa hii support program ya Bungoma County. Leo hivi kwetu sisi tumefaulu sababu tumepata watoto zaidi ya 500 wenye waliweza kufika leo, na kwetu sisi tunaona ni hatua mbele. Kwa hivyo shukrani tele inarudi kwa His Excellency Governor wa jimbo la Bungoma, sababu ni yeye aliwezesha hizi pesa pamoja na waheshimiwa wa County Assembly ili hawa watoto waweze kupewa pesa na wasome mpaka sasa. Kwa hivyo leo lengo kuu ilikuwa tuweze kuangalia mitihani watoto wanapokuwa shuleni, matokeo yao imekuwa namna gani, na tuweze kulinganisha pamoja na pesa yenye county government ya Bungoma inapea watoto, ile tunaita value for money. Na leo imethibitishwa kwamba kweli watoto wetu wanafanya vyema, sababu hata vile tulipeana matokeo imeonekana kwamba karibu ya watoto 80% kwenda juu wamekuwa na grade ya C+ kuelekea juu. Kwetu sisi tunaona hatujapoteza ile pesa tumepeana kwa hawa watoto, inaenda kuzaa matunda. Kwa hivyo sisi maombi ni kwa wazazi. Wakati wazazi mnakaa na hawa watoto nyumbani, tungependa vile vile muwaelekeze ili wapate kufanya kama inavyotarajiwa, tunavyowatarajia wao wakiwa shuleni, ili matokeo yao vile vile ikuwe matokeo bora, na kama kaunti mzima ya Bungoma tutakuwa tumefaulu.
And the mentorship program targets students across the counties. 44, 45 wards. Beneficiaries are required to attend their designated venues in full school uniform and present three report cards from 2024 as well as fee statement. Ward administrators have been asked to inform the respective students about their nearest mentorship venues. Ward representatives led by Antony Luseneka and Vitalis Nyongesa have requested the government to allocate more funds for education in the counties.
Na mentorship program ya watoto wa Kanduyi constituency wenye wako kwa scholarship program. Hawa watoto wameitwa hapa at least watuelezee challenges zenye wanaface kwa shule, alafu vile vile pia kama county tuone vile tunaweza wasaidia. Hii program ya scholarship ilikuwa program nzuri sana. Ikianza ilikuwa na maono mzuri na watoto wengi wa kwanza kwanza walifaidika, especially after launching the four cohort yenye tulifanyia Nzoia Sugar Factory, na guest of honor alikuwa James Mwangi, Dr. James Mwangi, CEO wa Equity Bank, and he had promised kwamba watoto wenye watapata ma S kwa exam yao watachukuliwa na Equity, and I think in 2022 a few students walijoin Equity hiyo program ya Wings to Fly. I wish county government ifuatilie mradi. Hao watoto ni wa Bungoma, tuone pia vile wanaweza faidika, kwa sababu hii Wings to Fly ina sponsor watoto wenye wako wanaenda mpaka college. So kama watoto tukiwasukuma performance yao ikuwe mzuri form 4, wa join hiyo Equity Wings to Fly.
Hii tuko hapa kwa shule ya upili ya Bungoma High School. Tuko na mkutano ya imeandaliwa na executive wale kutoka kwa department ya education. Leo hii wanakutana na hao wanafunzi wote wenye wako katika wanalipiwa fees kwa ile mradi ya ile mkakati umeweka ya scholarship, na haswa lengo la leo hii kukuja hapa ni kutaka kujua hiyo wanafunzi wenye huwa tunalipia wanafanya aje kule shuleni mahali tofauti, mashule tofauti tofauti wanasoma, performance yao iko namna gani. Tumeambiwa ile grade, mean grade ni kama ni C+ ambapo wanajaribu, lakini tunasema waeke fora kabisa. Na mimi kama mheshimiwa niko kwa committee ya education, na sisi ndio huwa tuna allocate pesa hii ya bursary, na tumeona hii pesa iko chini kidogo, ndio maana huwa tunaambia hii serikali yetu iweke mikakati pale pale. Nyuma awali tulikuwa tunalipia watoto wengi na walikuwa wanafanya vizuri sana, hata wengi walikuwa wakimaliza form 4 wamepita mzuri mpaka wanapata ma scholarship tena kusomea huko nje.